Ni Jumatatu ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa. Tunakutana kunako rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni TOKAZAMANI TV. Ni kushukuru sana wewe ambaye mara zote tuko pamoja, lakini kikubwa unaandika maoni yako kwenye comment hapo chini. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, na bila kupoteza wakati, Jumatatu ya leo tuanze rukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ni Majaliwa aibana MSD vifaa tiba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ujenzi soko Kariakoo uanza kuchukua miaka miwili. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo. Dr. Mwinyi, sheria kinzani na maendeleo zifutwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Wiki ya sheria yasogeza mbele Sabaya kuhojiwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika uuzaji vitalu vya uwindaji kwa mnada waingiza mabilioni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. PSSSF yalipa mafao trilioni 6. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika mtumbwi wa gonga mwamba ziwa Victoria, wawili wafa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 7, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Dr. Mwinyi ahimiza tafiti utekelezaji uchumi wa buluu, awataka wadau wa sheria kuzishauri serikali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Hemedi ahimiza ulinzi miundombinu ya maji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Othman aifariji familia ya mkurugenzi Zipa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shirika la meli lataka kujiendesha kibiashara. Kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo linayo taarifa hii kwa uzuri zaidi. Maofisa usalama wakabiliana na maandamano Burkina Faso. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Lala akabidhi madarasa chambani. Habari ni katika kurasa za ndani za Zanzibar Leo. Serikali kudhibiti viwanda bubu vya dawa za mifugo. Mwanahabari akamatwa kwa kumtusi Rais Erdogan. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo Jumatatu ya leo. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, spika wa bunge tunayemhitaji wanasiasa wasomi wataja sifa, majukumu yake, matarajio yao, wasisitiza wajibu wa bunge katika kusimamia sheria, matumizi ya fedha. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Makada Kafu wapelekana mahakamani. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Tanzania kinara kilimo hai cha pamba. Habari ni katika ukurasa wa 18. Neema yanukia vijana Zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ukatili, watano wa familia moja wauawa wakiwa ndani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Digiti ilivyokuza biashara nchini. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mwinyi aeleza nafasi ya sheria, uchumi wa buluu, asema ndiyo njia sahihi ya kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi Zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango wa shukuru wa Tanzania kwa kumfariji. Habari ni katika ukurasa wa 3. Mauaji ya kusikitisha Dodoma. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika Majaliwa ibana MSD usambazaji wa dawa. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika CCM yamlilia mzee Nchimbi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Uhuru limeandika Rais Samia, viongozi mashuhuri duniani wamtakia heri miaka 80 Dr. Salim. Ukurasa wa 3 umeandika kwa urefu zaidi habari hii. Lakini pia Uhuru likiandika RC Makala Ukabidhi ripoti ya moto soko Mchikichini leo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika unyama, watu watano wa familia moja wakutwa wameuawa, ni wanandoa, watoto wawili na mjukuu. RC atangaza msako mkali kuwasaka wote waliohusika. Ukurasa wa 4 wa gazeti Majira unao undani wa taarifa hii. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Mwinyi afunda wanasheria nchini, habari katika ukurasa wa 4. Kicheko kwa wakazi 600 Magomeni Kota, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika wanaodaiwa kuua kubaka wasichana hadharani, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira. Lakini pia Majira limeandika ni wakati serikali ianze kukusanya kodi katika huduma za mitandao. Maelfu waandamana Ujerumani kupinga sheria za korona, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira Jumatatu ya leo. Pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatatu ya leo, lenyewe limeandika mauaji ya kutisha, wanafamilia watano wauawa, wasiojulikana miili ya kutwa ndani ya nyumba. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Rais Mwinyi haimiza mabadiliko ya sheria, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Ripoti maalum kina ziwa Tanganyika kilivyoliza wajasiriamali, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika walioshtakiwa kulima bangi waachiwa huru, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Wanaojifungulia nyumbani kutozwa faini 50,000, habari katika ukurasa wa 8. Kifusi cha ua kujeruhi watoto, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia Nipashe limeandika wazee toa kilio kwa kutelekezewa wajukuu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe, huku gazeti Nipashe likiandika Simba yakiri ubutu kwa mastraika wake, habari imeandikwa katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Nipashe mikononi mwangu ninalo gazeti Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu, lenyewe limeandika miaka 5 kuhamia Dodoma, Dar yaendelea kubeba uchumi, ndiyo inayotoa 90% ya kodi zote, yachangia 50% ya bidhaa za viwanda, yafuatiwa na Iringa haueni hiyo wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 gazeti Mwangaza. Mwangaza limeandika mwendo kasi mbioni kuzunguka Dar nzima, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwangaza limeandika saikolojia ugumu wa hisabati ibadilishwe, habari ni katika ukurasa wa 10. Chama cha wazee wanaume chaanzishwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwangaza likiandika unawezaje kufanya biashara ukiwa bado umeajiriwa, habari ni katika ukurasa wa 16. Katika michezo gazeti Mwangaza limeandika Yanga yazidi kujichimbia kileleni, habari ni katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Mwangaza ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Mwangaza, nalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika waziri mkuu atoa agizo kwa MSD, asema ifikapo Februari 5, 2022 iwe imefikisha vifaa tiba Manyara. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Rais Mwinyi azindua rasmi bendera na nembo ya mahakama. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. CCM yatuma salamu za rambirambi kwa kifo cha mwanasiasa mkongwe John Nchimbi. Habari katika ukurasa wa 4. Wizara ya Utalii Zanzibar na NMB wajipanga kuinua vijana sekta ya utalii. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika kwani bado nani, Ambundo Mayele waitesa polisi, Yanga yaiacha Simba pointi 10, wagosi hoi tena. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, habari ikipambwa na picha za matukio mbalimbali katika mchezo kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Yanga, mchezo ambao Yanga imeibuka na ushindi Kwa goli 1-0, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Pablo atuliza pressure Simba, sema ubingwa bado, atangaza vita mapema. Simba versus Kagera Sugar, mchezo unaofuata Januari 26 saa 10 jioni uwanja wa Kaitaba. Lakini pia gazeti hili limeandika Kagera na surprise ya Simba, habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Tanzanite yenyewe inajipigia tu Afrika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini ndani Edo, tatizo la Mukoko ni hili, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika AFCON 2021 leo Jumatatu ni Cameroon versus Comoros saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia ninalo gazeti Champion Jumatatu leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hamtupati ya wapiga polisi kwao, ya waacha Simba pointi 10. Pablo bado tuna nafasi ya ubingwa msimu huu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kitasa Mtibwa huyo Sako ni habari nyingine, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chiko ampa kiburi Nabi Yanga Sports Club, kurasa za ndani za gazeti hili imeandikwa kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti Champion limeandika ratiba hapa, Cameroon versus Comoros ni saa 4 kamili usiku, lakini pia Senegal versus Cape Verde ni kesho Jumanne saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kwa nukta hii tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Kikubwa usisahau kusubscribe kisha kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Kwa karibu na sisi ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea.